Mimi I'm not a pastor jamani. Mimi sio shepherd. Mimi sio mchungaji. Mimi sio reverend. Mimi ni mtumwa tu wa Kristo. Na Mungu aliniambia wewe sio mchungaji. Kuna wachungaji watumishi wake, kuna maaskofu watumishi wake, kuna mitume na watumishi wake, kuna manabii watumishi wake. Lakini wameliacha agano. Wamefunga ndoa na lile agano la wageni. Na nafsi zao na mioyo yao imenunuliwa.
Ya agano. Mimi nilikuwa sijui, ni mchungaji najua tu Tanzania.
Sasa umekuja na kitu kipya. Kama ni maombi, sisi ni watu wa maombi.
Tuko tayari kusupport any movement of God, kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu anataka kukifanya akifanye. Naam, aje Bwana Yesu.
Kwa ufupi, mtu wa mwisho ambaye nilikubali mimi kuondoka katika mji huu nikamtumikie Mungu aliyenituma ni jamaa mmoja ana chuo cha Biblia, sio kama bado kiko hai au kimekufa, ila alijitambulisha kwangu kama mwanzilishi wa chuo kimoja kiko Chanika cha Biblia. Sio kama kipo hicho chuo au hakipo. Chanika ya huko, sio Chanika ya huko. Sasa sijui tamko. Huyo ndugu Mungu ananiambia ondoka, nenda Mwenge. Nilikuwa nakaa hapo Afrika. Ondoka, nenda Mwenge. Nikasema kufanya nini? Wewe nenda Mwenge. Nahimizwa kama kitu kinanisukuma. Nikafika Mwenge, hapo nikapanda gari, kaja Mwenge nikashuka. Akaniambia panda gari nenda Posta. Nikafika Posta, panda gari, nikashuka Posta. Akaniambia haya tembea, nenda paka Mnazi Mmoja. Na tunatembea kama vile Yesu anapelekwa na yule shetani. Unajua kama Ibilisi akamchukua katika kilele cha mlima. Uniulize mimi Yesu alichukuliwaje? Maana speed niliyokuwa nayo haijulikani. Nikafika pale Mnazi Mmoja, nikaambiwa niingia mtaa wa Lumumba. Nikapita Lumumba. Nikaambiwa panda hapo juu. Kuna gorofa pale, iko kama gorofa tatu hivi. Nikaambiwa panda huko. Nilipopanda pale ndani, gorofa ya kwanza, nikaambiwa endelea kwenda. Gorofa ya pili. Nikafika mahali nikakuta pameandikwa Amina Studio. Nikaambiwa ingia hapo. Nikafungua mlango wa Amina Studio, nikaingia. Yule amekaa reception, ananiuliza, "Nikusaidie nini?" Nikamwambia niko kimya. Nikamwambia sina kitu cha kuweza kunisaidia chochote, najibu kwa kichwa. Kaka, hapa ni studio, tukusaidie nini? Mimi nimesimama tu. Ghafla mlango unafunguka. Unajua mlango kama hii sipeka sound proof, huwezi kujua mlango uko wapi. Nasikia vu, ndio nasikia muziki wa waimbaji wanaimba kule ndani. Anatoka huyo kijana. Ni baba alikuwa ananizidi umri mimi, lakini alikuwa ni kijana. Ndio wewe? Ndio wewe. Yes, ni wewe. Wewe si ndio Augustine Bilomo Tengwa, si ndio wewe? Nikasema yeye ni mimi. Sasa njoo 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 njoo. Tukakaa hapa, kaa. Usiku wa leo. Haya ndio asemayo Bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, akajitambulisha. Niko Chanika. Nimeanza shule ya Biblia. Usiku Bwana ananijia, ameniambia atakuleta leo saa 8. Na sasa hivi naangalia saa yangu ni saa 8. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Kuna kazi kubwa Mungu amekupa ya dunia nzima. Lakini Mungu amesema utaanzia Mwanza. Ondoka uende Mwanza haraka. Usipofanya hivyo, Bwana amesema hivi, atakufanya utakuwa kama comedy ya kina Masanja, mkandamizaji. Ndio kina Joti ndio wanacheza ile comedy. Mungu atakufanya kama hao. Tulikaa kuanzia saa 8 mpaka saa 11 jioni, akaniombea akaniambia nakubariki kwa jina la Yesu. Nenda, alafu Mungu atakutoa huko siku zijazo, atakurudisha kwa ujumbe maalum katika mkoa wa Dar es Salaam. Kutokea nchi ya Tanzania, injili ya uamsho itaenda duniani kote. Umepewa wewe. Nikasema muombe Mungu wako aniondolee mzigo huu. Mwambie Mungu mzigo aniondolee, mimi siutaki. Ni mzito, ni mgumu. Akaniambia nakwambia mtumishi, chukua namba yangu. Utanipigia, utaniambia. Mungu atakurudisha Dar es Salaam hii unayoitaka ukikubali kumtumikia, na atakutukuza, ila nenda ukiwa na huo uduni. Nikaenda kumwaga askofu kesho yake Gamanywa. Ndio tukakaa naye kuanzia saa 3 mpaka saa 11 jioni. Akaniambia nenda, nenda katumike. Usiache. Mungu anajua mimi nilikuwa praise and worship leader pale, praise and worship leader nilikuwa na kina William pale. Wakina William, wakina Elibariki, wakina Barikieni wanao pale, si wako wapi siku hizi? Leo niondoke. Mama anasema nenda, nikaiba tantia moyo nisiende, nenda katumike. Ndio nikaenda Mwanza. Ndio nikahubiri injili ya uamsho Mwanza. Nimehubiri huko, nimezunguka kanda ya ziwa yote mpaka visiwani Ukerewe huko. Aliyofanya Mungu nikishuhudia huko, tutakesha huko Mwanza. Ndio nikarudishwa na Mungu sasa kwa ujumbe maalum. Baada ya Mungu kuniambia kakae miaka 3 tangu mwaka 2020, 2021 na 2022.
Siongei na mtu wala sihubiri chochote. Ndio Bwana akanipa ujumbe wa taifa na dunia mwaka jana 2022 nikiwa niko Morogoro. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa taifa alionipa akaniambia kuna madhabahu imekuja kujengwa katika nchi yangu ya agano, Tanzania. Hii ni nchi yangu ya agano. Nikamwambia Mungu, nchi yako ya agano si ni Israeli? Akasema nchi Israeli ni nchi yangu ya ahadi. Iko nchi ya agano. Tanzania ni nchi yangu ya agano. Bwana akaniambia kuna wageni wameingia katika taifa hili. Wamekuja kujenga madhabahu na wamekuja kufanya agano na nchi yangu ya agano. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nimechukizwa na hiyo madhabahu na hayo mapatano ya kigano. Nikasema mapatano gani? Hakuna agano gani? Ndio Mungu akaanza kunionyesha hizo madhabahu. Wale mnaofuatilia Tengwa TV. Sikutaka mimi kusema huo ujumbe, sikutaka kusema. Mungu anataka kuniua, niko ofisini pale Morogoro. Kijana amesimama mbele yangu na kamera. Namwambia Mungu, acha nifundishe watu kuwa na akili, madini ya akili. Wajue semi, wajue kuwaza sawa sawa na Mungu anavyotaka. Wakae tu watu wajue maisha ni nini. Yaani nikisema Mungu mimi kuhubiri injili, huo ujumbe sipeleki, utaniua. Kwa hiyo nikaanzisha program ya kufundisha madini ya akili. Utaona pale kuna volume 1 alafu dakika 5 3, sio kama umefuatilia. Siko pale. Ninasaisha lugha Kiswahili kikaeje, watu waitaneje, wafanyeje? Kwamba unapotaka mzee Kilo hela zake zije kwako, mtendee mema Kilo ili upate baraka yake. Nimefundisha hivyo vitu sana huko. Mtu ni mmoja tu dunia nzima. Kwa hiyo ukimcheka huyu umejicheka mwenyewe, umejilani. Nimefundisha hivyo vitu kwenye madini ya akili. Sasa nikamwambia Mungu, mimi niache nifundishe watu kuwa na akili. Lakini injili hiyo sitaki. Na huo ujumbe tafuta mtu mwingine peleka. Mimi sipeleki. Bwana anataka kuniona. Niliona radi imetoka mbinguni na moto pale madhabahuni. Ipiga pa, nikageuzwa nikawa mtu mwingine. Ndio nikaanza kutabiri na kuelezea kwa habari ya Tanzania na hiyo madhabahu na mambo yanayoendelea katika nchi. Nikaanza kueleza. Na nchi ya Uturuki itapata janga, na nchi za mataifa kule, na Malawi na nchi zingine za Brazil. Mungu anasema nitapiga hizo nchi zitaabudu miungu. Kwa hiyo akasema Tanzania itakuwa ya mwisho kwa adhabu itayokuja duniani. Kuna miaka 7, 2023 mpaka 2030 dunia itapitia mtikisiko ambao haujawahi kuwepo tangu dunia imekuwepo. Ananiambia Bwana. Kwa hiyo nenda kaiambie nchi yangu, ndio nimeweka watumishi wangu waaminifu. Kuna watumishi wangu waaminifu wako katika taifa hili, lakini wamejiuza na hiyo madhabahu imewanunua kwa fedha, na hawezi kuponyoka kwenye huo mkataba wa hiyo madhabahu. Ina nguvu, ina uwezo. Akasema Bwana, sasa nimeachilia huo ujumbe. Mtu wa kwanza kunipigia simu huo ujumbe ulipopanda YouTube ni Rose Muhando, ndio alinipigia na akanitumia sadaka ya milioni 2. Akaniambia ujumbe huo Bwana amesema na mimi siku si nyingi. Nikamwambia Bwana, mimi ni mwimbaji, tafuta mtu aende akafanye. Mimi sisemi huo ujumbe. Sasa mtumishi, mimi nimepewa habari za nchi na hayo mambo nimeonyeshwa katika ndoto. Naomba kama Bwana aishivyo, niko Kenya na kutumia pesa milioni 2. Nenda kaongea vyombo vya habari. Ndio nikaja Dar es Salaam, nikaita vyombo vya habari hapo Elegance, nikasema alioniambia Bwana kwa habari ya taifa hili. Na Mungu akasema ili si tu kuvunja hiyo madhabahu na kuyafunga malango yaliyosababisha wageni kuingia, bali taifa lilie kilio cha kulingana. Kilio kilingane, kama kisipolingana kilio kikafika. Nikaonyeshwa kikombe cha ghadhabu ya Bwana kimefurika. Nikasema Bwana, basi naenda, usipige nchi, niko tayari. Angalia Mungu alichoniambia. Kuna wachungaji watumishi wake, kuna maaskofu watumishi wake, kuna mitume na watumishi wake, kuna manabii watumishi wake, lakini wameliacha agano, wamefunga ndoa na lile agano la wageni, na nafsi zao na mioyo yao imenunuliwa. Kwa hiyo nikirudi hapo, Bwana akanipa ile Ezekieli 22 mstari wa 30, mstari wa 23 mpaka 30, na ile Malaki sura ya 7, Malaki 10, Zakaria sura 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Akanieleza mambo mengi ya msingi, na ile Nehemia sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3 kwa habari ya malango ya nchi na maeneo mengine.
Yanayohusu kanisa. Sasa hayo yanayohusu matengenezo ya kanisa. Mazito aliyoniambia Mungu mengi ya kunishinda mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kuongea na hao waandishi wa habari, ndipo sasa nikaanza kutafuta watu waaminifu nitakaowekeza maono Bwana aliyonionyesha kwao, wachungaji na maaskofu waaminifu nitakayowapa haya maono, tusimame nao. Sio mimi peke yangu ambaye nataka nisimame na utumishi huu, bali sisi wote tusimame nao, kusimama na taifa na nchi yetu Tanzania, kumlilia Mungu na kulia kilio cha kulingana, pamoja na toba ya matengenezo kwa kanisa. Kanisa halina umoja wa roho, lina umoja. Tuna umoja wetu wa CCPT, wa CCT, si wa nini nini nyingine.
CPCT.
Huo ni umoja katika muunganiko wa kimadhehebu. Umoja wa roho uko wapi? Kila mtu anasema mimi ndio niko sawa, mimi ndio nimeitwa kuwa mhubiri peke yangu, mimi ndio mtume peke yangu, mimi ndio nabii peke yangu. Kila mtu anajiamini yeye peke yake. Mwili wa Kristo hauko, hauonekani. Mpaka Paulo anaondoka anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa roho, umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufika kwenye kimo cha cheo cha Kristo. Oh. Anaongea hayo maneno, Wakorintho wanagawanyika, sisi ni wa Apolo, sisi ni wa Kefa, sisi ni wa Paulo. Paulo akasema sikusulubiwa mimi, wala hamna mtu aliyemwaga damu isipokuwa Yesu. Sisi ni wahudumu pamoja na ninyi katika shamba la Bwana. Huyu anapanda, huyu anatia maji. Kwa hiyo apandaye asimdharau atiaye maji, na atiaye maji asimdharau apandaye. Lakini leo tunadharauliana. Anayepanda anamdharau anayetia maji, na anayetia maji anamdharau aliyepanda. Hakuzai ni Mungu. Kwa hiyo mtu mmoja anataka alijaze eti yeye kipawa chake tu kilishibishe kanisa. Haiwezekani. Mwili wa Kristo ni mpana, ni viungo vingi. Hasa hii ndio dhambi ya kanisa na ndio anguko letu. Yaani wewe peke yako tu ndio utafundisha au utahubiri, wewe utaprofess, kila kitu utafanya wewe utafanya. Sisi mwili wa Kristo. Sasa hiyo shida inafanya taifa likose muhimili wa kiroho. Unajua Mungu alinifundisha kitu. Kuna taifa kisiasa, lakini kuna taifa kiroho. Sasa kanisa halishiki taifa kisiasa, linashika kiroho, alafu siasa inajinyoosha. Yaani siasa inakwenda kufuata adabu kwenye ile taifa la kiroho. Sasa ni Mungu anasema nikanunulia Mungu watu wa kila taifa na kila jamaa na lugha, ukawafanya kuwa makuhani na wafalme. Sasa mfalme sana tawala. Mbona hatuamui? Mbona tunapelekana mahakamani? Sisi maaskofu leo kesi ambazo ziko very critical nyingi, katafute, kaangalie vizuri zenye mgongano za maaskofu, zenye shida nyingi, conflict kubwa iko kanisani.
Sana. Kabisa.
Sasa unataka mamlaka iamue nini ikiwa mnapeleka kesi mahakamani, mnadaiana pesa, kuna viwanja mmezulumiana, makanisa wamenyang'anyana. Huko Mwanza umesikia mambo yalikuwa yanaendelea huko mpaka asubuhi, hakuna kusali.
Sana.
Lete kanisa letu jengo, wakati tumesahau tafsiri mambo matatu. Nafikiri mwandishi anajua, katibu anajua, nilimueleza mambo matatu. Angalia, hatuna mawazo ya Mungu, hatulingani kimawazo. Tuna Roho Mtakatifu mmoja, lakini angalia, mbona huyo Roho hatuongozi kwenye mawazo ya Mungu? Halafu mtazamo, tunatofautiana kimtazamo, tunatofautiana kutafsiri, kwa sababu tafsiri ni hii. Kama huyu amehamia kutoka EAGT kaenda sijui GSCCI sijui nini nini, si jengo. Issue si jengo. Wewe ni mwili wa Kristo, mtu mwili wa Kristo. Ni tafsiri imetoka, imekuwa ni jengo. Kwa hiyo tumekuwa na sisi sawa na watu wa mataifa. Watu wa mataifa wajifunze nini ikiwa polisi wanakuja na malungu kanisani kuwapatanisha wachungaji? Wewe mchungaji nyamaza, acha ongea huyu. Wewe subiri kwanza. Haya wote ingieni kwenye karandika, mnapigwa pingu, mnapelekwa Igogo pale Mwanza.
Aibu.
Dodoma hapo tumeshuhudia. Anaambiwa nani huyu mzee wangu Mwesabira, anaambiwa kuna kufanya mkutano hapa. Anatamka hapa mkutano ufanye hapa. Hii Dodoma ni ya kwangu. Kwa askofu wao, tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Kwisha kabisa.
Tunaenda wapi? Kwa hiyo sasa tunapotaka kusimama kuomba mpaka kanisa kwanza litengenezwe. Sasa kampeni ya kulitengeneza ndio hii sasa. Tumeanzisha maombi kila mahali katika mkoa wa Dar es Salaam, Kigamboni kule kuna watu wanaomba. Kule nani Tegeta mpaka Bunju mpaka Bagamoyo watu wanaomba. Kule wapi huku Gongo la Mboto watu wanaomba.
Hivyo kona zote Kibaha huku nina semina siku tatu, watu wana maombi, watu wanaomba. Lakini sasa wachungaji, nyinyi ndio wachungaji wetu wa kutulea. Mimi I'm not a pastor jamani. Mimi sio shepherd, mimi sio mchungaji, mimi sio reverend. Mimi ni mtumwa tu wa Kristo. Na Mungu aliniambia wewe sio mchungaji. Kuna watu walisubutu kutaka kuniweka niwe kiongozi wao kama mchungaji. Mungu akaniambia nitakuua. Nimekupa huduma hii. Kwa hiyo sasa kukusanya mwili wa Kristo upatane kimtazamo, kiroho ndani, nia zetu zipatane. Twende uwanja wa taifa, uwanja wa uhuru, kulia kwa Bwana. Lakini hatuwezi kwenda tusipopatana sisi. Maana yake, maana ya kuitwa mchungaji Wambura, maana ya kuitwa mchungaji Luvanda ni kwamba wewe una wachungaji 50 nyuma, una mitume wengine 40 nyuma unaowafahamu. Wape hiki kitu, kibebe kama cha kwako. Beba kama wewe ndio umeona maono. Beba kama wewe ndio mkurugenzi wa maono haya. Washirikishe na wao. Tuwe timu kubwa. Tutakao mlingana Bwana. Tutakao mlingana Bwana. Tulie kwa ajili ya taifa. Tutaenda wapi? Tusipoyabadili mambo katika ulimwengu wa roho. Kumbuka agano ndio linaamua juu ya watu wake. Sasa kama agano limearifiwa, Mungu anasemaje? Anasema nitafanya agano jingine. Sasa kuna agano hili, ile agano jipya la Kristo, kuna agano la nchi. Ndio maana nchi zingine zinamwaga damu, hii haimwagi damu. Hata kama inamwaga damu kwa siri ni huko kwa hiana zao. Lakini taifa kama taifa kupigana wenyewe kwa wenyewe hamna. Wanainuka wakulima na wafugaji, Mungu anasimama. Wanainuka hawa, Mungu anasimama. Yameinuka mauaji, binti anaua mama yake, lakini haikuendelea sana. Kijana akaua baba yake, lakini Mungu, watu wanaomba, Mungu anasimama. Lakini sasa Mungu amesema yatosha. Hii madhabahu iliyoingia katika taifa hili ni ya nchi nyingine ya kigeni na ina maagano kununua watu wake. Sasa mimi wakati ananiambia nitapiga Kigamboni, sikuwa Mungu atapiga sababu nitapiga ukanda wa bahari. Kumbe nikasema ile madhabahu iliyoko pale imeshaingia na imeshafanya mkataba. Kwa hiyo ndugu zangu wachungaji na maaskofu na mitume mlioko hapa, ninawasihi kwa jina la Bwana, kwa huruma zake Yesu. Hii ni mission na vision kulileta kanisa la Mungu pamoja na nchi na taifa letu pamoja kiroho. Mungu awabariki.
Message ambayo Mungu amekupa ni kubwa sana, na nimekuja kwa wakati maalum. Nimekuja kwa wakati maalum kwa sababu hapa katikati kulikuwa kimya kabisa, hakuna. Huko zamani tulimzoea mtu anaitwa Mwasumbi. Sasa Mwasumbi alitembea karibu nchi nzima, akavunja madhabahu nchi nzima, baadaye akapotea moja kwa moja. Unaona? Lakini sasa wewe umekuja, yani nilikuwa nakusikiliza hapa, nikasema hii ndio watumishi wa Mungu wasikie hii, wasikie. Kwa sababu kila mtu ana huduma aliyopewa na Mungu. Hii Mungu amekupa ni vision moja nzito sana. Unapoongea hapa, unaongea hapa, nikajua yes, hawa watu kama nyinyi ni wachache. Ni wachache sana. Yaani watu wa taipu yako wewe ni wachache, huwezi kuwakuta hata siku moja. Kwa hiyo mtumishi, mimi nimekusikia. Nimebarikiwa, na licha ya kubarikiwa, lakini maono haya yanatufaa sasa kwamba hii madhabahu ifanye nini? Iharibiwe. Na umezungumza kitu kimoja hapa kwamba hii ni nchi ambayo ya agano. Mimi nilikuwa sijui, ni mchungaji, najua tu Tanzania. Basi najua tu Tanzania. Lakini nchi ya ahadi na nchi ya agano ni vitu viwili tofauti. Na ni kweli. Kwa hiyo tuna haki ya kujivunia na kumshukuru Mungu kwa ajili yako.
Nimekusikia kabisa. Una kitu kikubwa sana. Kwa sababu kila unapoongea Mungu anakuambia atakuua, atakuua. Na ukifanya mchezo anakuua kweli. Huyu jamaa anakuua kweli. Na sasa Mungu ananikutanisha na wewe kwa mara ya kwanza. Mimi si mtu wa kwenda kwenye mikutano ya watu. Niseme kwamba ulichokipata ni Mungu alisema na wewe. Kwamba kumbe ulikuwa na gamani schoolmate wangu. Tulisoma chuo kimoja.
Sasa wewe umekuja na kitu kipya. Mimi nataka nimekusikiliza, maana yake ukaona unakata kata unakata. Mimi niko tayari. Hata kama ni wachungaji unataka tukuletee, tutakuletea. Utuambie kama ni maombi, sisi ni watu wa maombi.
Nimesikia kwa kipande kidogo kutoka kwa mtumishi, naona ni kitu kile kile anaturejesha tena. Ni kama Mungu ana haja na sisi, kwa sababu kabla ya adhabu yoyote Mungu kuitoa huwa anatanguliza watu mbele kwa ajili ya kama tutaona kuna umuhimu. Kuna sehemu kwenye Biblia anasema vitu hivi vingetokea kwa Tiro na Sidoni wangetubu. Kwa hiyo naamini tupo kwenye siku za mwisho, lakini pia tupo kwenye maudhi ambayo hayavumiliki. Na kuna neno nimelisikia hapa, kwa sababu nimeona Mungu akiadhibu mataifa mengi, na muda mwingine unaona mbona Tanzania like hatupo. Sio kwamba ninataka adhabu, lakini nayaona maovu, lakini you see kwamba kuna neema ya Mungu ambayo ipo. Sasa mtumishi ambavyo amekuja sijui mwanzo amezungumza nini, lakini kwa nilichomsikia mwishoni kwa habari ya sisi kurejea na kuwa tayari kusafisha nyumba zetu kabla adhabu haijaja, huenda Mungu akatuonea huruma. Wote ni sehemu ya huo uchafu, wote ni sehemu ya uzinzi, wote ni sehemu ya uharibifu, wote tumekuwa sehemu ya kupenda pesa, wote tumekuwa sehemu ya kupenda kujiinua sisi na sio kumuinua Mungu. Kwa ni wito ambao Mungu anataka kanisa lake arudishiwe yeye mwenyewe. Na kuna muda mwingine labda kuna watumishi tunaona labda ni watumishi fulani ambao wanafaa kutokana kwa idadi kubwa ya watu walionao, lakini kumbe Mungu alishaondoka siku nyingi. Kwa hiyo ni muhimu kabisa kama kanisa, kabla Mungu hajaachilia adhabu kwenye taifa, huwa anaanza kuachilia adhabu kwenye kanisa. Kwa hiyo I'm sure inaweza kuja adhabu kwenye nchi, but usafi unaanzia ndani ya kanisa. Na muda mwingi tumekuwa tukiwa na uoga. Kwa naamini hicho kileta mtumishi labda kitatufikisha mahali ambako Mungu anatamani tuweze kuwa, na hizi ni siku ambazo yeye mwenyewe ni kweli amekaribia kurudi, ishara zinaonekana. Kwa hiyo sisi kama kanisa, lakini mimi kama mmoja ambao tuko chini kabisa tunaojifunza, tuko tayari kusupport any movement of God, kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu anataka kukifanya akifanye. Naam, aje Bwana Yesu.